Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Wema Sepetu hana shida kabisa na Zari bwana.
Yeah, ni mtu ambaye hana kinyongo, ni mtu ambaye hana chuki, kwa sababu kama tulimwona ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Tiffah, naweza akamuishi na akamwambia na akamta superstar girl, yaani mdada ambaye anakuja kuwa superstar, ni kasichana kadogo ambaye anakuja kuwa superstar.
Upcoming superstar.
Na akakatakia happy birthday pale, heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hana noma, yaani japokuwa watu wanalazimisha utimu uwepo, lakini yeye ni mtu ambaye anaonyesha yaani ule utimtimu hana kabisa.
Ya, ni kama tu ambavyo ilivyokuwa au ilivyo kwa baadhi ya wasanii labda Diamond na Harmonize.
Yuko yeah,
Diamond na Harmonize bwana ni watu ambao unafahamu kabisa kwamba wana kautimutimu ambako kanaendelea, au sio?
yeah sana
Lakini sasa labda wenyewe wakawa hawana ule utimu
ya kwenye maisha halisi ya Harmonize na Diamond.
kwenye maisha yao halisi, kwenye maisha yao halisi labda wenyewe wakawa hawana huo utimu ambao mashabiki tunawekea, kwa sababu ukiangalia kama kwenye hii birthday ya huyu Zari the Boss Lady jana, Wema Sepetu hakukaa kimya bwana, hakukaa kimya.
Okay, yeah.
Tuliona alienda kule kwa Uncle Shamte, Uncle Shamte baada ya kuwa amemposti Zari the Boss Lady, Wema Sepetu akaja pale akalike.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna thamani kubwa sana mtu kulike picha yako. Ni kwamba mimi bwana sina kinyongo na huyo mdada.
Yani sana. Yeah, ndio maana kuna
Ndio maana kuna maposti mengi tu ambayo Wema hapiti kulike, lakini anapita kulike.
yeah.
Yani kwenye posti ya Zari akiwepo akabahatika kuiona, aga apiti pakavu.
Yeah. Yeah, unajua kulike ni sana mtu aliye comment.
Comment, yeah.
Yeah, ndio maana kuna nilikuwa juzi nilikuwa nasikiza, nilikuwa naangalia Taifa Habari. Kuna sasa kwa ni nani wa China kule alionekana alilike page, amefunguliwa kesi kwa sababu alilike page ambayo inarusha mambo ya porno zile nini.
Okay.
Sasa akafunguliwa, kwa nini ulike? Unaona? Yaani akapata kesi, kwa nini ulike ile page? Manake wewe ni kiongozi lakini unafuatia mambo ya ajabu ajabu. Umeona? Kwa maana yake mtu akilike kwenye picha yako, unajua hata kama sipo comment, lakini japo wengine wanachukulia comment ndio kila kitu. Comment sio kila kitu. Yaani hata mtu akilike maana yake amekukubali sana, ameipenda yani unaona, hata sipotoa neno lolote lakini ka appreciate, kapenda kitu kitu.
Kweli. Unaona kama jana wakina Isma hatujaona watu wameenda kulike labda kwenye Instagram ya Zari.
Yeah. Yeah.
Hatujaona.
Kimya.
Kimya. Mama Dangote hatujaona hata like bwana.
Hatujaona kimya, kila kitu kipo kimya.
Diamond hatujaona hata kwenda kulike.
Kimya kabisa.
Ingeonekana like ya Diamond pale ingekuwa tosha kabisa.
Yeah, ingeonekana tu kwamba kapita yani kaniona, akaja huku akaja akaweka akagonga like afu akapita zake kwamba alikuwa labda na majukumu mengi sana, hata ule muda wa comment tu kwa upo.
Short.
Ikabidi like picha yangu akatembea. Kwa Wema ni mtu ambaye nitasema ni mdada fulani ambaye ana roho safi.
Yana roho safi.
Kibongobongo anamkubali sana watu.
Huyu hapa sasa, unajua Wema Sepetu pia baada ya Juma Lokole kuwa ameposti picha ya Zari na kumtakia kwamba heri ya kuzaliwa, Wema Sepetu bwana hakukaa mbali, alikuja pia kulike.
Okay. Yeah. Alikuja akatoa neno na yeye.
Akalike pale ta. Unaona sasa baada ya kulike hapa naona mashabiki wa Wema Sepetu bwana wakaja wakaandika kwamba kuna huyu hapa anasema kwamba naona Wema kalike, wambea hawakawii kuchukua screenshot bwana.
Sawa sawa.
Naona Wema kalaiki, wambea hawakawii kuchukua screenshot.
Yeah.
Akaja akaambiwa kwamba mbona Wema huwa analike picha zote za Zari?
Huwa hana noma.
Ana noma. Anasema tu mashabiki ndo waga hatujielewi, sijui kwa nini. Anasema kwamba Wema hana bifu kabisa na kwamba sisi ndo tunawawekea mabifu.
Mabifu.
Unaona kwamba Wema hana bifu kabisa, labda tu sisi ndo tunawawekea mabifu.
Yeah. Kweli. Wanawekea sasa huwezi kuwa na bifu na mtu hata hujawahi kumeet naye hata kwenye engo yote mbaya. Unajua unakuwa na mtu bifu labda mtu ashakufanyia kitu fulani kibaya. Umeona? Labda kwa mfano alivyokuwa na anaonekana na bifu na Kajala. Kwa sababu alikuwa ameshakutana kwenye engo na ikatokea kutokea na akasema kwa kweli ulichonifanyia mimi siwezi nikakusamea.
Yeah.
Zari na Wema wapi na wapi? Hawajawahi kukutana hata kukaa meza moja.
Asema nini labda kwamba Zari
Yeah.
labda ndo aliyemchukua Diamond baada ya kutoka kwa Wema. Kwao labda wanahisi kwamba labda Zari kama asingewahi
Manake bado Mondi angekuwa na
Labda Mondi angerudisha hasira nyuma, akabaki na Wema.
akabaki na Wema. Lakini haya ni mambo tu ya mahusiano huwa yapo. Na yule mdada Wema anaonekana hajali yani, kwa sababu aliona kwa sababu kapata mtu ambaye kumzalia, acha ni maisha mengine yaendelee. Tusibaki na vitu moyoni. Kama Tanasha alisema vitu vishapita vya mwezi wa ngapi kwa kwanza, bado tunataka tuvibebe tuende navyo mpaka mwezi wa 9, mwezi wa 9 uishe mwaka mzee mpaka mwakani. Ndio kwa vitu vingine hivi vinaisha na kubali kwamba kila wanasema kwamba kila kitu kinachotokea maishani mwako huwa ni mipango ya Mungu.
Yeah.
Na huwa ni njia utakwamba wewe umeshaandika kwamba wewe utapita sehemu hii na hii na hii. Mwisho wa siku wewe hutakuwa hapa, wewe utakuja baadaye kabisa. Wewe huna hata ndoto za kwenda kuishi Marekani, lakini unashangaa unapata mchongo, unaamka tu asubuhi unaambia wewe bwana, beba mabegi yako, kama hujafua nguo fua nguo zako, kesho tunaenda USA. Sasa kiaje tena wewe twende kabisa, ndio hivyo unahamia kule. Kila kitu kwa kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Umeona, kwa ndio maana Wema hana kinyongo na mtu, hana bifu na mtu, kwa sababu ukiangalia ushai kudate na watu wangapi? Wengi. Na ishaachana nao. Kitu gani ambacho
Zari mwenyewe hayupo na Mondi.
Hayupo na Mondi, afu ni ile mtu kumchukia eti usini nini, inakuwa sio maisha.
Sema Zari ndo aga na vimba.
Kuvimba yani kiaje labda, yani sijaelewa.
Yani yeye ndo atakage ule ushoga shoga. Labda Wema kaposti yeye kaja ku like pale.
Okay, maana tena ila akilike tu Zari inaonekana Zari kaanza unajua sometimes hata unaweza kuwa unatamani kufanya kitu fulani lakini unaogopa ule utimu, hata watu wataichukuliaje?
Mbona Wema yeye haogopi?
Yule hasela wa Bongo. Unajua kuna yule ni Mganda afu ni Mtanzania. Unajikuta kila mtu ana nchi yake, yani jinsi ilivyo. Watanzania ndio tupo hivi, Waganda wapo hivi, Wakenya wapo hivi. Yani kila mtu utamaduni wao, yani walivyojua kwamba sisi tupo, labda sisi Watanzania tuko hivi. Na huyo kwa yeye akiona kama nikijeka like hivi Watanzania walivyoongeaji sana, watasema anajipendekeza nafanyeje. Kwa ndio maana anaamua kukausha, lakini huenda anawish one day hata hajafanya kitu kama kile.
Okay. Lakini Zari alishaga sema bwana kwamba yeye hapa Bongo hamna mtu ambaye anamuinspire.
Mtu ambaye anamfuatilia.
Kwamba mtu ambaye anamfuatilia kwa namna yoyote bwana.
Okay.
Lakini sema ni kitu kizuri. Naona hapa huyu anamwingia anasema kwamba hata kwa Uncle Shamte kalaiki Wema Sepetu kwamba hana shida.
Wema Sepetu. Yeah. Hana chuki na mtu yoyote. Yeye akiona kwamba huyu hapa kamposti Zari.
Ya, kweli ndio maana wanasemaga Wema ana moyo pia wa Wema.
Ana roho yake ambayo ni ya kipekee sana. Japokuwa watu wanasemaga huwa hakuna mtu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo naye anaweza kaa yuko vile ana moyo safi, lakini kuna mapungufu yake ambayo watu wanayemfahamu wanasema huyu yuko hivi, hamjui tu, lakini ndio hivyo. Labda anaweza kaa na hasira za karibu, lakini tena anawahi tena kupoa. Umeona? Kwa ndio hivyo. Wanaweza watu wakasema kana hasira sana kwa Wema. Ana hasira lakini anawahi kupoa, anakuwa mtu wa kawaida sana.
Ya wenda unajua wanasema mwepesi kuchukia ndo aga mwepesi kusamehe.
Yeah, of course. Mtu ambaye anawahi kureact chap tena huyo ndo aga tena anawahi tena hasira zinamkata tena ghafla tena anaendelea na maisha mengine. Huwezi ukakaa ukitaka uishi na hasira muda wote, inakuwa sio poa. Huwezi kufanya hata mambo.
Ya kweli kabisa. Naona hapa comment za watu ambazo wameendeleza kushusha ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba leo pagumu, dakika chache tu, Chibudenga kamsaula. Huyu sijui nini. Kuna mwingine anasema kwamba cute mama yake T. Kuna mwingine anasema kwamba kawanyosha. Kuna kwamba Zari kawanyosha alafu akaambatanisha na jina la ajabu kweli kweli.
Nani Zari kawanyosha? Okay.
Kuna sasa kwamba mzee aliyegoma kuzeeka. Kwamba mzee aliyegoma kuzeeka.
Aliyegoma kuzeeka ndo miaka yeye anajisi miaka 18, anajiona miaka 18, anajisi miaka 14, matendo yake miaka 8.
Sura yake bado changa kabisa.
Kwa wamwache.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tunapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.